Au tuombeje? Nenda ukajifunze kwa Yesu. Lakini pia katika Agano la Kale kuna watu ambao walijifunza namna ya kuomba, waliomba kama kina Danieli waliomba. Leo tutaenda kumwangalia mtu mmoja anaitwa Daudi, na inawezekana umeshazoea sana kukisikia kisa cha Daudi. Daudi namna alivyoomba, Daudi namna alivyopigana. Inawezekana leo ukajifunza tofauti kabisa na ulivyozoea. Ombi la thamani mbele za Mungu. Katika jamii ya wachungaji utakubaliana na mimi, mchungaji yuko lazima aidha aumie yeye, lakini ng'ombe au kondoo au mbuzi wake wasiweze kuchukuliwa aidha na fisi au simba au dubu. Tunapomchunguza huyu Daudi, Daudi ambaye alizaliwa katika familia maskini sana, ambao familia ile ilikuwa na kondoo tu, tena kondoo wenyewe walikuwa wachache, hawakuwa na ng'ombe. Inawezekana hata wewe umepitia mazingira hayo, umezaliwa katika familia maskini, hakuna mifugo, labda kuna kuku tu nanili nyumbani kwenu. Daudi naye alikuwa ni mtu ambaye amezaliwa katika familia hii, nyumbani kwao kulikuwa na kondoo wachache. Lakini mwisho wa siku tunasoma Daudi kama shujaa, shujaa aliyeweza kuomba, shujaa aliyeweza kupigana mpaka akaishindania imani, mpaka akaipigania imani. Inawezekana hata wewe unapitia changamoto ngumu. Inawezekana hata wewe kijana ambaye umepitia katika changamoto ya uchumi, kijana ambaye umezaliwa katika familia ya umaskini, Mungu wa mbinguni ukimtegemea, kuna wakati atakuinua, hata akikuinua, endelea kumtumainia yeye. Daudi ambaye alizaliwa katika familia hii ya umaskini anapitia vipindi mbalimbali. Kuna wakati Daudi anapitia changamoto ya kutaka kuuawa na mtoto wake. Kuna wakati Daudi anainuliwa, anaenda mpaka ikulu. Kuna wakati Daudi anamkosea Mungu, anazini. Inawezekana hata wewe hivyo hivyo. Inawezekana kipindi hicho unapitia vizuri kabisa, unakuwa na mahusiano mazuri na Mungu, lakini kuna wakati unamwangusha. Lakini Mungu wa mbinguni ashukuriwe kwa sababu yeye anayejua kusoma mioyo, yeye anayetambua mwanangu, inawezekana kweli ameanguka, lakini nia na dhati ya moyo wake ni kweli ameanguka, lakini anataka ainuke tena. Mungu wa mbinguni anakupokea. Ndipo Mungu anatambulisha kwamba anapendezwa na Daudi. Kwa nini alipendezwa na Daudi? Je, Mungu wa mbinguni ashajitambulisha kwako wewe, anapendezwa na wewe? Daudi, Mungu anajitambulisha kwamba anapendezwa na Daudi kwa sababu hata alipokuwa anatenda dhambi bado alikuwa anatambua nimetenda kosa, anarudi miguuni pa Yesu, anarudi miguuni pa Mungu, anasema nimekosea, wanaanza upya tena. Hapo naongelea uhusiano kati ya Mungu na wewe, uhusiano kati ya mwanadamu mwenye dhambi anayekubali kutubu dhambi zake, anarudi tena kwa Mungu. Yamkini ni mchafu kiasi gani, lakini Mungu wa mbinguni anamkubali pale unapokuwa mnyenyekevu. Mungu wa mbinguni anakurudi. Katika historia hii ya Daudi, Daudi baada ya kupandishwa cheo, Daudi baada ya kupitia majaribu, Daudi baada ya kupitia misukosuko mbalimbali, lakini mwisho wa siku tunakuja kumwona Daudi anaonekana kama shujaa baada ya kupigana na Goliathi. Nakumbuka hiyo story. Daudi baada ya kupigana na Goliathi, watu waliweza kwamba we Daudi huwezi kupigana. Inawezekana mnaifahamu habari ya Goliathi, jitu lenye miraba minne. Kwa kweli ili jitu lilikuwa na mita 3 kwenda juu, mita 3 ambalo lilikuwa ni limejaa giant. Sijaona mtu ambaye ni giant leo, wote hapa kuna mimi tu ya kawaida. Sasa ukiniangalia mimi mwenyewe, labda ningeweza kujipima kwa Goliathi, sijui ningekomea kiunoni. Lakini pamoja na hivyo, Sauli mwenyewe ambaye alionekana ni mtu mrefu sana katika kambi ile ya Waisraeli, yeye mwenyewe alikuwa mfupi kwa Goliathi. Hey, Daudi akambeza. Inawezekana hata wewe kuna wakati sana watu wanakubeza, si ndio hivyo? Pale wanapokubeza, nenda kwa Mungu wako, mwambie namna Mungu atakavyokuingia vita hiyo, mwambie Mungu namna ambavyo atapigana na adui yako. Kiukweli tumekuwa ni watu wa kulalamika, tunalalamika kwamba Mungu, kwa nini hili tena? Lakini Daudi hakuwa hivyo. Mtumishi wa Mungu, katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza 17:43 Naomba tusikilize kwa habari hiyo. Mtumishi wa Mungu nisomee.
Katika Samueli wa kwanza 17:43 mpaka 46, neno la Mungu linasema, Mfilisti akamwambia Daudi, "Je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?"
Ndio.
Mfilisti akamlauni Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, "Njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni." Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, "Wewe unanijia mimi na upanga na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliyowatukana. Siku hii ya leo Bwana kwa mkononi, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Filisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Asante. Sasa baada ya Israeli kuingia vitani, huyu Mfilisti pamoja na jeshi lake alikuwa anawatukana watu wa Mungu. Ndani ya siku 40 anawatukana. Hebu imagine katika aje mtu leo katika kanisa letu anatutukana ndani ya siku 40 kwamba Mungu wenu yuko wapi? Anatutukana. Alafu aje atokee mtu from nowhere ambaye yaani ukimwona hata haeleweki, si ndio hivyo? Huwezi ukajua kwamba huyu anaweza akapigana. Tuone labda katoto fulani ambao kamekaa kule ndio kajitokeza kwamba anaweza nikampiga yule. Itakuwa kitu cha kushangaza, itakuwa miujiza. Sasa anajitokeza Daudi baada ya kutumwa na baba yake, akaangalie wenzake wale watatu, tena wapelekee chakula. Ndipo kakuta watu wa Mungu wanapigana ndani, wanatukanwa. Sasa Daudi aliposikia, Yesu na yeye alichanganyikiwa, kwa nini watu wa Mungu wanatukanwa? Ndipo akamwambia Sauli kwamba mimi naweza kupigana, naweza kumpiga, lakini wenzake akasema hamna kitu hapa. Sasa baadaye wakaja kukumkubalia, kwa sababu kipindi hicho majeshi yote, majeshi ya Israeli yalikuwa katika mteremko wa mlima wa Ela. Katikati kuna bonde la Ela, upande mmoja jeshi la Wafilisti, upande mwingine jeshi la Waisraeli, katikati ndio ilikuwa bonde la Ela, ndipo ilikuwa sehemu ya kupigania. Hata baada ya vita kutokea, Daudi na Goliati walipopigana walikutana katika bonde la Ela kwa ajili ya kupigana. Baada ya Daudi kuamua kupigana, kwa sababu Daudi tumesoma, Daudi akachukua silaha zake. Kwanza moja hapo alipewa silaha, kwambia basi vaa silaha hizi, akasema a, hizo sijazoea. Akachukua kombeo lake na mawe yake, akaenda kupigana. Akaenda basi akakutana na Mfilisti yule. Baada ya kumwona yule Mfilisti, Mfilisti akamlaani kwa miungu yake. Sikiliza watu wa Mungu, kuna watu wa Mungu leo wanaogopa wanapolaaniwa na shetani, si ndio hivyo? Kuna watu wa Mungu leo wanaogopa wanapolaaniwa na wachawi. Kuna watu wa Mungu leo hata wakikuta nazi pale na maandishi ya Kiarabu Arabu huwa wanaogopa, wanaanza kumpigia mchungaji. Alo mchungaji, nimekuta hapa maandishi ya Kiarabu, sijui leo nitalalaje. Si hivyo tu, hata wakikutana labda wakasikia hata sauti ya popo au bundi au hivyo vyovyote vile, wanaogopa, wanaanza kumpigia mtumishi, wanaanza kumpigia mwinjilisti na mashamba, wanaanza kumpigia Pastor Mabu, wanaanza leo sitalala. Mtu wa Mungu hutakiwi kutishwa na shetani. Hizo ni kelele tu za shetani, kelele za chura zinakutisha. Lakini Daudi hakuogopa, pamoja na kulaaniwa na miungu ya Mfilisti huyu ambaye ni Goliati, Daudi hakuogopa. Asema unalaani kwa miungu yako. Daudi akachukua kombeo lake na jiwe akaweka, alafu akampiga Mfilisti yule, akapiga kwenye paji la uso. Habari gani leo ambao unatishiwa na wachawi? Habari gani leo ambao unatishiwa na waganga na wasihiri ambao hata hawamfahamu Mungu? Anasema leo nitakutia mikononi mwako, ambaye baada ya Daudi kumpiga Goliati, Daudi alichukua silaha za Goliati akamchinja, akamkatakata. Sasa lengo la vita hii kati ya Mfilisti na Mwisraeli ambao ni Daudi, fahamu mambo yafuatayo.
Pale unapopigana ni silaha gani unaitumia katika vita vyako? Daudi anatumia silaha kutoka kwa Mungu. Mungu wa mbinguni anamwamini kwamba hata nikipata vita, hata wewe ukipata vita unatumia silaha gani? Silaha gani unatumia? Kwa hiyo watu wa Mungu baada ya kupata vita wanaanza kutumia silaha ambazo hata hazipo. Wanaamua sasa twende upande wa pili, wanaamua sasa acha twende kwa mganga wa kienyeji, wanaamua sasa acha nikapiga ramli. Daudi anasema silaha ilitoka kwa nani? Ilitoka kwa Mungu wa mbinguni. Jambo la pili katika vita vya kiroho kati ya Mfilisti na Daudi. Daudi anataja jina la Mungu wa mbinguni kwamba kupitia jina la Bwana wa Israeli aliimaliza vita. Ni jina gani unaitumia katika vita vyako vya kiroho? Au tumezoea tu kuomba kila siku kwamba tunaomba haya kwa jina la Yesu Kristo, amina, alafu hata haina thamani mbele za Mungu. Tumia jina la Yesu. Kusema jina hili ambalo ni la thamani kuliko majina yote linaweza kushindia vita vyako vya kiroho. Jambo linalofuata, lengo la vita ni nini? Pale unapopigana katika vita vyako, lengo ni kumsifia Mungu wa mbinguni au ni kujisifia wewe? Ndio maana Daudi anasema ili kusudi wajue kwamba kuna Mungu katika Israeli. Pale unapopigana katika vita vyako, unajisifia wewe, unasifia zaka zako na sadaka zako, unasifia utakatifu wako au maombi yako. Kuna wakati unaweza ukaomba mpaka ukaanza kujisifia wewe. Hiyo inatokea. Yaani ukaomba ukaomba ukasema kwa hili nimeomba mpaka hii nimeshinda. Hapo umejioverdose. Sikiliza, anayestahili sifa, heshima, utukufu, enzi na mamlaka ni Mungu wa mbinguni. Pale unapoomba, pale unapohubiri, pale unapopigana vita vya kiroho, hutakiwi kujisifia wewe mwenyewe. Pale nafsi yako inapoinuka unasema hapa kiukweli nimeweza. Pale nafsi yako inapoinuka unasema kwa kweli hapa pasipo mimi nisingeweza kushinda vita hii. Lengo la vita kusudi tujue Mungu katika Israeli, kuna Mungu katika Israeli ambao ni Mungu wa mbinguni ambaye anatushindia vita vya kiroho. Haleluya. Sasa kama unajua kwamba kuna Mungu katika Israeli, unajua kama kuna Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ndio Mungu ambaye anakuwezesha katika vita vyako, hutaweza kujisifia mwenyewe, utamsifia Mungu wa mbinguni. Angalia hii au chukua hii. Pale unapowasha mshumaa, ndio hivyo, mshumaa unauwasha, halafu chini unaweka chupa, si ndio hivyo? Tunaelewana? Unapoweka chupa, mshumaa unaweza ukaungua taratibu, unaungua taratibu, unaungua mpaka baada ya mshumaa kuisha, kinachobaki pale chini ni chupa. Lakini unaweza ukajiuliza, mshumaa unaweza ukaanza kujisifia, unaweza ukaanza kusifia mshumaa kwamba mshumaa umetoa mwanga wa kutosha, si ndio hivyo? Umetoa mwanga wa kutosha, tumeona hivyo, alafu kilichobaki huku chini hatujaweza kuisifia chupa. Namaanisha nini? Kuna wakati unafika unaomba mpaka unajisifia mwenyewe pasipo kumsifia Mungu wa mbinguni. Sasa baada ya kuisifia hii chupa iliyoko chini, si ndio hivyo? Baada ya kumsifia Mungu wa mbinguni aliyekuwezesha katika maombi, unaanza kujisifia kiburi. Lusifa alikuwa na kiburi, alianza kujiinua mwenyewe. Ikiwa unapitia hali kama hiyo, shuka chini. Ndio maana Daudi alifanikiwa katika mambo yake. Ombi lenye thamani mbele za Mungu. Daudi alifanikiwa kwa sababu alikuwa ni mnyenyekevu mbele za Mungu. Hata wakati anapita katika shida mbalimbali, Daudi anapita katika mambo mbalimbali magumu, Daudi alishuka chini. Katika kitabu kile cha, nisomee kitabu kinachofuata, Isabani.
Zaburi 16 sura ya kwanza mpaka ya pili.
Neno la Mungu linasema ndio.
Neno la Mungu linasema, Mungu unihifadhi mimi, maana nakukimbilia wewe.
Ndio.
Nimemwambia Bwana, ndiwe Bwana wangu, sina wema ila utokao kwako.
Sikiliza maneno hayo. Daudi anajua kwamba hana uwezo wowote, Hana plan B isipokuwa anategemea wema kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mungu. Hata wewe uliyekaa hapa katika jioni hii ya leo unayenisikiliza, huna chochote cha kujisifia isipokuwa ni wema wa Mungu wa mbinguni. Hata ile vita uliyoshinda utakiwa kujisifu wewe, msifu Mungu wa mbinguni aliyekushindia, si ndivyo? Mtumishi wa Mungu, soma kitabu kinachofuata, kitabu cha mwisho.
Matendo ya Mitume sura ya 13 fungu la 22 anasema, na alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote.
Ndio. Ndio. Hamjashangaa hata nyinyi? Mimi nimeshangaa hapo kwamba Mungu alimuona Daudi anaupendeza moyo wa Daudi. Ombi la thamani mbele za Mungu. Hivi unaweza kumpendeza Mungu kweli? Yaani kwa taarifa yako, hata mbinguni kuna mji ambao unaitwa mji wa Daudi. Simeshawahi kusikia? Kuna mji wa Daudi. Sasa Mungu anasema mwenyewe kwa kinywa chake amemwona Daudi anayependezwa naye. Ni kwa nini anapendezwa naye? Lakini ukija ukaangalia Daudi anapitia changamoto. Daudi anapitia kumchukiza Mungu, amemchukiza Mungu. Daudi anapitia hali ya umaskini. Daudi anapitia hali ya kupigana vita, lakini anasema Mungu amependezwa na Daudi. Ni kweli Mungu anapendezwa na wewe vile unavyofanya, Mungu anapendezwa na wewe. Unapitia changamoto nyingi, unapitia harakati nyingi za maisha, unamkosea Mungu. Ni kweli Mungu anapendezwa na wewe? Ni swali la kujiuliza mmoja mmoja pale unapopigana vita. Sikiliza mtumishi wa Mungu, tambua anayekusaidia ni Mungu wa mbinguni. Katika vita vyako tambua Mungu ni Mungu anayekusaidia katika vita vyako. Hatuna Mungu mwingine wa kumtumainia, hatuna miungu mingine ambayo kiukweli tunaitumainia. Kiukweli tunatumainia pesa zetu, si kweli? Kuna wakati unaanza kumtishia mtu kwamba utaniona sasa. Yaani ukisema utaniona sasa, tayari inawezekana na pesa au anataka kukuroga, si ndio hivyo? Sasa ukianza kutishiwa hivyo, usiogope. Usiogope. Daudi hakuogopa alipotishiwa. Kuna watu leo mnatishiwa halafu mnaanza kuogopa. Usiogope. Mungu wa mbinguni yuko anakuongoza kila itwapo leo. Katika jioni hii ya leo tena tumeleta shida na haja zetu katika Jumatano ya maombi, na Mungu wa mbinguni anasikia haja na kilio chako, na Mungu wa mbinguni anakuona namna unavyopitia hiyo changamoto. Mungu wa mbinguni anasema leo shetani utamwaibisha kwa jina la Bwana. Anasema Mungu wa mbinguni anakuchora, aliyekuchora katika vitanga vya mikono yake, anakuwazia mema. Hey. Kuna watu leo inawezekana mwambie shetani ukuu wa Mungu. Mungu wetu ni mkuu. Haijalishi ni changamoto ngumu kiasi gani, mwambie Mungu kwamba leo Mungu nishindie, Mungu leo nitendee hiki. Sikiliza, usiogope. Haijalishi ni Goliati gani, haijalishi ni magonjwa kiasi gani, haijalishi biashara yako imeenda mlama, mwambie Mungu. Iambie hiyo biashara ukuu wa Mungu katika maisha yako, na biashara hiyo naisikia. Isemeshe biashara yako, semesha uchumi wako, semesha watoto wako. Mungu wa mbinguni aonaye sirini, naye atasikia. Tuombe. Mfalme wa amani, Yesu Kristo, unayeketi mahali pa juu palipoinuka, katika jioni hii ya leo watu wako wamekuja miguuni pako wakisema, E Mungu, tusamehe dhambi tulipokukosea, tunarudi tena, tunahitaji utupe nguvu tukawe nyenyekevu kama Daudi. Namna Daudi alivyonyenyekea miguuni pako, haijalishi alipita katika mapito gani, akasema naanza upya. Daudi alikuwa mnyenyekevu, nasi jioni hii ya leo tunaomba unyenyekevu, tushindie sasa na mapenzi yako. Katika jioni hii ya leo kuna watu hapa wanapitia changamoto mbalimbali. Inawezekana ni magonjwa, inawezekana ni uchumi, inawezekana ni shida mbalimbali katika maisha yako.
Kuna wengine wana misongo, kuna wengine wanasona. Sikiliza Mungu wa mbinguni, nenda ukawatendee sasa na mapenzi yako. Wakitoka katika Jumatano hii ya maombi, kuwepo na faida kwamba walisikia neno wakalifanyia kazi, na zaidi ya hayo Mungu andae kwa ajili ya marejeo mara ya pili. Asante kwa sababu umewagusa, umemgusa mama yule, umemgusa baba yule, umemgusa dada yule. Nenda ukaonekane katika maisha yao, na leo wamekubali kutangaza ukuu wako na kumwaibisha shetani pamoja na majeshi yako. Baba, asante kwa sababu hata watakapokuwa wanapigana vita watambue kwamba vita sio vya kwao, anayetakiwa kutukuzwa ni Baba na Mungu wa mbinguni. Asante kwa sababu ya jioni hii ya leo utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amina.